You've good color, you've good behavior, you are mine, you are beautiful, you've good color, you've good behavior. Don't worry if God bless I marry you. Every time I think about you.
Mambo vipi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, natumai kuwa uko poa popote pale ambapo unapotutazamia, na nina imani kuwa wewe ni mzima, na nikuombe ambao hujasubscribe channel yetu ya Alobo Vibes TV, fanya kusubscribe ili kupata zote breaking news hapa hapa Alobo Vibes TV. Na mbele yenu nina new upcoming, huyu hapa ni underground na ni msanii mpya kabisa hapa nyumbani kwetu. Nimeona ni vyema leo nitafute ili tupige mastori tuyasikie yaliyopo nyuma yake. Mambo vipi kaka?
Safi.
Uko poa?
Ndiyo, niko poa kabisa.
Okay. Wasio kufahamu wangetamani kufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hero Boy.
Unaitwa Hero Boy.
Ndiyo.
Okay. Hero Boy ni jina ambalo linataka kumaanisha kitu gani?
Hero Boy ni shujaa, yani shujaa ndio. Shujaa.
Ye, ukituambia kuwa Hero Boy ni shujaa, ina maana wewe ndio shujaa wa muziki hapa nyumbani kwetu au?
Simaanishi hivyo. Ndio.
Okay, basi poa. Hero Boy bana ni msanii ambaye anayetegemea muziki wake kwenye kundi, ni msanii ambaye amesimamiwa na kundi au anafanya muziki wa kujitegemea?
Hapana, mimi nafanya peke yangu kabisa. Ndio.
Kwa kujiamini kupi ambako Hero Boy anako na kusema kuwa hacha nifanye kazi za kujitegemea mwenyewe?
Hapana, sio eti kwamba hadi kujiamini. Unajua mziki mtu mwenyewe ndo anajitengea eti nikifanya hivi nitaenda, nikifanya hivi nitaenda. Sasa mimi nimeona vya kundi, acha nifanye peke yangu tu.
Okay.
Ndio.
Hero Boy bana ni msanii ambaye ni new upcoming, huyu hapo ni underground kabisa, na tumeelewa kuwa muziki hapa nyumbani kwetu hujaanza leo au jana au kesho ambayo iliyopita, bali ni muziki ambao una muda mwingi na una siku nyingi hapa nyumbani kwetu, na ni vijana wengi ambao wanaopambania muziki hapa nyumbani kwetu. Je, Hero Boy kwenye kasikasi za muziki hapa nyumbani kwetu umejitoa na kusema kuwa hacha na mimi nijitoe na kusema kuwa ngoja niupambanie muziki wangu hapa hapa nyumbani kwetu?
Ndio. Na mziki kama mziki ni kujituma kwa mtu. Wewe ukijituma hivi na ndo utakavyoenda. Na kingine kinachompa mtu nguvu ni support za watu. Wakikushika mkono lazima utaenda. Ndio.
Ni yapi matumaini ya Hero Boy na kusema kuwa ngoja nifanye muziki hapa nyumbani kwetu? Ni yapi matumaini ya Hero Boy ya kusema kuwa ngoja nifanye muziki hapa nyumbani kwetu?
Matumaini yangu, natumaini ndugu zangu mtanishika mkono, na kwa kazi yangu hii, huu mziki ndo naupenda kabisa. Hakuna kingine ambacho nachokipenda tofauti na mziki. Ndio.
Hero Boy bana, una familia. Una familia. Je, kwenye familia yenu kushawahi kutokea mtu yoyote ule akaimba muziki hapa nyumbani kwetu?
Ndio.
Okay. Ni yupi kati ya familia yenu?
Brother yangu Osmy Pochi.
Dada zako nani? Hero Boy kumbe ni ndugu yake na Osmy Pochi.
Ndio.
Okay. Ni ndugu yake wangapi Osmy Pochi?
Wanne ndio. Ndio.
Kwa wewe ndio umesimama kidede ya kusema kuwa ngoja nishikilie nafasi ya kakaangu Osmy Pochi baada ya kutuacha.
Ndio.
Okay. Okay. Tuambie jambo lolote lile la kutuhakikishia kuwa Hero Boy wewe utakuja kushikilia nafasi ya Osmy Pochi kama jinsi alivyokuwa anawakilisha.
Mimi kitu ambacho nitawaomba ni mnishike tu mkono, mnishike mkono, mkinishika mkono ni lazima nitasonga mbele. Na mtafanya vitu vikubwa ambacho hamtakuja kuamini kama mimi ndo nilivyofanya.
Okay.
Ndio.
Utafanya vitu vikubwa ambavyo watu hawataamini kama wewe ndio unavyovifanya.
Ndio.
Okay, na vipi lakini yaani watu wangetamani kusikia au kuelewa kweli Hero Boy au shujaa atakuja kufanya kama jinsi Osmy Pochi alivyokuwa anafanya. Watu wangetamani kufahamu.
Mimi nitafanya kweli. Kikubwa ambacho ninachoomba kwa watu ni support yao tu. Lakini vitu na kwa sasa kuna ngoma ambayo tunakwenda kuachia, ngoma mpya itatoka hapo Jumamosi hapo, ngoma mpya kabisa. Inaitwa kwa jina la Najuta. Itakuwa out Jumamosi. Naomba msubscribe huko, mlike, na support yenu ndo nguvu zangu. Ndio.
Okay. Ligoma ambalo nitakaloachia Jumamosi ya kesho ni ligoma ambalo limeenda kwa jina gani?
Najuta. Ndio.
Ni ligoma ambalo umeshirikishwa au ni ligoma ambalo umejitegemea mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio.
Okay, na hilo ligoma ambalo limeenda kwa jina la Najuta ni ligoma ambalo lina ujumbe gani kwa jamii ya wafuatiliaji wa muziki hapa nyumbani kwetu?
Hilo ligoma linamaanisha kama yani umemfukuza mke afu tena unajutia vile vitu, afu tena unaanza taka tena akurudie. Ndio.
Bwana, shujaa wetu ni shujaa ambaye kweli unakuja kufanya vitu ambavyo vitakuja kuijenga jamii au unakuja kuivuruga jamii, kwa kuwa kuna watu ambao wanasema kuna wasanii ambao wanafanya mziki ili kupiga kelele. Je, na wewe utakuwa kwenye miongoni ya wale wale wasanii ambao wanaofanya mziki hapa nyumbani kwetu ili kupiga kelele au unafanya mziki ili kuijenga jamii?
Mimi nafanya mziki kwa mashauri, kwa kujenga jamii. Siwezi fanya mziki ili kupiga kelele mara Nafanya mziki kwa kujenga jamii. Ndio. Japo kuna miziki, kuna mimoja migoma ukisikia hivi hautamani usikie mara mbili, lakini mimi nakuja kwa kujenga jamii. Ndio.
Okay. Msanii anapofanya kazi yake ya mziki huwa na malengo yake, na kwenye malengo huwa na ndoto, na ndoto huwa anafikiria kitu. Kila msanii huwa na ndoto za kufika nafasi na kufikiria mbali na kuona mbele, na hapo mbele ambapo anapoona kuna wasanii ambao walio juu yake na wanaofanya vitu vikubwa zaidi yake. Vipi kwa hapa nyumbani kwetu, wewe ni msanii yupi ambaye unaye yani ambaye una ndoto naye na yani malengo yake yawe kama ya kwako na kile ambacho unachokifikiria yani kimfikie yeye?
Stone Wezi.
Stone Wezi.
Ndio.
Okay. Stone Wezi ni rapa. Vipi wewe unafanya kazi ya urapa?
Ndio.
Ni rapa. Tukusikilize basi kidogo. Tupe kionjo.
I may tell you the truth from my heart. I love you so much every day, every time. I may die if you let me. I don't let you. I can't myself. Hiyo ni ngoma yangu ya pili ambayo itakuja kupostiwa baada ya Najuta.
Okay.
Ndio.
Ila hapo umenipoteza kaka. Tupo kwenye lugha ya Kiswahili, umenipeleka kwenye Kiingereza. Vipi? Kiingereza kipo akilini kweli au ni vile tu unafanya kwa sababu wengine wanafanya?
Kiingereza kipo. Ndio.
Kweli?
Ndio.
Naomba verse nyingine hivyo hivyo ya Kiingereza.
Hivyo hivyo Kiingereza. Ndio. You are mine, you are beautiful, you've good color, you've good behavior. You are mine, you are beautiful, you've good color, you've good behavior. Don't worry if you got the bless, I marry you. Every time I think about you.
Okay. Ewane, kisikia shujaa kweli, hapa tuna shujaa na hapa tuna kazi. Kazini kwetu kumeingia kazi, mjipange, yani mjipange mazee. Umesema kuwa ndoto zako wewe ni Stone Wezi kwa hapa nyumbani kwetu. Tukitoka hapa nyumbani kwetu tukiingia Bongo sasa, huko ni town, yani Dar es Salaam, wasanii ambao wameendelea, yani wameendelea kujipata, yani wamejipata kina namna moja au nyingine. Ni yupi ambao una malengo naye?
Best Naso.
Best Naso.
Ndio.
Ila huyo sio rapa.
Ni malengo tu, mtu waga unapenda mtu kwa kuimba kwake, hata kama ana mvuto zaidi, lakini utakuwa unampenda tu. Ndio.
Na kwa nini awe Best Naso na awe Best Naso na asiwe Young Lunya wala asiwe Khaligraph au asiwe Young Killer, yani asiwe msanii yoyote ule wa rapa, awe Best Naso?
Mimi napenda kwa anavyoimba tu. Ndio.
Tuangalie kwenye kamera zetu za Alobo Vibes TV ili watu wakae wanayasikia ambao unayoongea huku wakitazama sura yako, na popote pale ambapo watakapokuwa wanakutana na wewe waelewe kuwa huyu ni shujaa kweli kweli. Okay, basi poa, tumeyasikia machache ambayo unayo na tumekisikia kile ambacho umetuletea. Vipi, utawaambia nini watazamaji ambao wanaokuangalia kwa muda huu kupitia Alobo Vibes TV ili kukushika mkono na kuendelea na kazi zetu za hapa nyumbani kwetu?
Mimi nitawaambia waendelee tu kunishika mkono, wakinishika mkono support yao ndo nguvu zangu. Ndio. Na endelee kutafuta tafuta, yani kunishika mkono, kuniunga mkono ndo nguvu zangu, ndio.
Okay.
Yes.
Na vipi, una lipi la kuambia wasanii ambao wamekutania kwenye game ya muziki hapa nyumbani kwetu na unaona kweli wanafanya vile ambavyo vilivyo na wanazidi kuzipambania nafasi zao?
Mimi nawaambia wazidi kujikaza. Ndio.
Okay. Wazidi kujikaza.
Wazidi kupambania mziki.
Kupambania muziki.
Ndio.
Je, kuna utofauti wowote ule ambao utakaouleta wewe?
Utofauti upo. Ndio.
Tofauti gani ambao utakaouleta?
Kwa sababu mimi ngoma zangu zote zitakuwa zile za ngoma za kuja kupindua hizi ngoma za fujo fujo zinazopigwa humu kambini. Kuna wanaoimba imba matusi, yani ngoma zisizoeleweka. Sasa mimi zangu zitakuja kupindua zile.
Okay.
Ndio.
Una imani na goma gani ambazo zisizoeleweka hapa nyumbani kwetu? Una imani na goma gani ambazo zisizoeleweka hapa nyumbani kwetu?
Kama ngoma gani ile? Ngoma follow hii mpya ya Nyago. Ndio hizo ngoma mimi yani ngoma zisizoeleweka, yani ukisikia mwanzo mwisho ngoma ieleweki.
Basi poa, watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kufahamu nyimbo zako watakuwa wanazipata kupitia Jina gani huko YouTube?
Wewe ukiingia YouTube tu andika Hero Boy pale utazipata zote.
Hero Boy utazipata zote pale kupitia YouTube channel yako.
Ndio. Ndio.
Okay. Na jambo lolote lile la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV kwa kumaliza kabisa.
Kwa kumaliza, wao wanafuatilia fuatilia Alobo Vibe ili kupata habari nyingi za Kempo na za nje ya Kempo, ndio.
Na jambo lolote lile la mwisho kabisa la kuambia wale ambao wana matamanio ya kukushika mkono na kukusupport.
Asante kwa atakayeni support, nitamshukuru sana. Ndio.
Okay. Niseme asante sana kwa muda wako wewe ambaye unatufuatilia time hii, na nikuombe nisupport kijana ambaye amesema yeye ni shujaa na umevisikia vionjo vyake, amepita na rap bana. Amerap, na wale wana rap hapa nyumbani kwetu mjipange, maana kuna shujaa ambaye amekuja hivi sasa na kuhakikisha kuwa mziki hapa nyumbani kwetu umejengeka na si kelele. Ebane, twende kazi. Hii hapa ni Alobo Vibes TV. Kaa nasi mwanzo mwisho ili kupata zote breaking news. Nikutakia ambao uliopo mchana, mchana mwema, na ambapo uliopo usiku, usiku mwema. Bye bye.